Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika huduma ya faraja. Kwa majina naitwa Boniface Anton, mkono wa kushoto wa picha unayoniona, na Joseph Chitanda mkono wa kulia unayemuona. Karibu sana katika huduma ya faraja. Tunakukaribisha sana, kwani utajifunza vitu vingi na Mungu atakujenga kabisa. Na leo tunazungumzia kwa leo ninataka kuleta shuhuda. Karibu sana kusikiliza shuhuda, na ninaamini zitakujenga, maana zimewajenga wengi na Mungu ametenda kwa wengi sana. Katika group letu tuna ratiba za maombi kila siku, maombi ya usiku, na Mungu ameonekana katika haya maombi, na kila siku natamani nimshuhudie Mungu kwa sababu Mungu anatenda mambo makuu, maana Mungu anazidi kuwafungua watu wale ambao wanaamini, Mungu anazidi kuwafungua, kwa maana Mungu kwa rehema zake na neema yake anawaponya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu amepewa neema, ndio maana unaishi kwa neema ya Mungu. Mungu amekupa neema ya kuishi. Haijalishi unapitia majaribu kiasi gani, ni neema ya Mungu amekupa uishi. Na nikwambie kitu, unapopitia majaribu ujue kwamba kuna kitu kizuri ambacho Mungu amekuandalia mbele. Pale Mungu ambapo anakuahidi kitu, ujue ujiandae na majaribu. Mungu akikwambia utakuwa kichwa na si mkia, akikwambia utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uingiapo na utokapo, jambo moja ambalo unatakiwa ujiandae, jiandae kwa majaribu. Ndio maana Yakobo akasema furahini. Hivyo unajua kwa nini alisema furahini? Kwa sababu unapopitia majaribu ambayo Mungu amekupitisha, ujue kwamba kuna ahadi uko mbele, kuna thawabu uko mbele, kuna zawadi uko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema furahini mnapoingia katika majaribu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Ibrahimu alipoahidiwa kwamba atapata mtoto, uzao wake utakuwa mwingi, unajua nini kilifuata? Majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu unapoyapitia, unapoona kwamba unapitia jaribu fulani, mshukuru Mungu, kwa maana anaenda kukutendea jambo kubwa. Hizi shuhuda ambazo ninakuletea ni shuhuda ambazo zipo katika grupu letu la WhatsApp. Basi kujia nianze. Ninaanza na mpendwa mmoja kwa jina nitamuhifadhi. Yeye alisema, wapendwa, ninaomba maombi yenu. Mchumba wangu alitangaza kuja kutoa mahari mwezi huu, lakini ghafla amebadilisha maamuzi, na ndugu zangu wanajua kama anakuja kulipa, nashindwa hata niwaambie vipi kama amegaili. Yamkini hata wewe hapo mpendwa ambaye unanisikiliza sasa hivi, yamkini jambo kama hili limekupitia, limekutokea, au ambalo linafanana kama hili. Kuna jambo fulani ambalo ulikuwa unatamani sana litokee, lakini ghafla mambo yakabadilika, lakini ghafla yale ambayo ulitegemea hayajatokea. Halafu zaidi sana yamkini uliwaambia ndugu jamaa marafiki, wanajua oh, jamaa fulani alisema atafanya biashara fulani, lakini sasa mbona hajafanya? Jamaa fulani au mpendwa fulani alisema atafunga ndoa, mbona hajafunga? Sasa hofu inaanza kukuingia, mashaka yanaanza kukuingia, utawaeleza nini watu? Lakini nikwambie, usiangalie watu, muangalie Mungu. Ukimwangalia Mungu, mambo yote yanaenda kuwa sawa sawa. Na mwisho wa siku tukamwombea na akarudi na shuhuda. Anasema Bwana Yesu asifiwe wapendwa, nashukuru Mungu anazidi kunipa pumzi wapendwa, Mungu ni mwema. Anasema Mungu ni mwema. Kwa nini ni mwema? Huwa anasikia na anatenda. Nataka niwashuhudie Mungu alivyonitendea. Jamani, mchumba wangu alikuja mwenyewe nyumbani, ameshalipa mahari. Mungu akijalia mwakani tutakamilisha ndoa. Ho, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu ni mwema, ameenda kutenda katika maisha yake. Na leo hii anamshangilia Mungu, na mimi namtia moyo aendelee kuomba ili ibilisi asije akaingilia tena kati. Ninaamini Mungu mwenye nguvu atazidi kumlinda na kumpigania. Mpendo, ukimwamini Mungu anatenda. Shuhuda nyingine ni kutoka kwa mpendwa mmoja ambaye alinifuata inbox. Yeye alikata tamaa kabisa ya kuishi. Alitamani hata ajiue. Kwa maana akanifuata akasema, nisaidieni, naona nimekwama kabisa, sina hamu ya kuishi tena kabisa. Hana hamu ya kuishi. Aliona namba zetu Facebook kwenye page yetu ya B&J Ministry huduma ya faraja, akanitumia text. Na hii ilikuwa ni Julai 13. Ashukuriwe Mungu. Alinieleza lile tatizo lake, alipitia mambo mengi sana. Alipitia mambo mengi sana. Tena cha ajabu, Aliolewa na aliolewa, alifunga ndoa, yani aliolewa na mtu kisha katika ile ndoa yake hakupata mtoto. Inasikitisha sana, hakupata mtoto. Baadaye akaachika. Kuna watu ambao wameachika kwa sababu wamekosa watoto. Huyu ni mmoja wao, aliachika kwa sababu ya kupata mtoto. Lakini baada ya kuachika, maana hapa ni kabla hata hajampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Alikuwa bado hajampokea kwa sababu alikuwa sio mpendwa. Kwa hiyo alivyoachika akaendelea kuwa na mwanaume mwingine, akazaa naye mtoto mmoja wa kiume. Kumbe huyo mtu aliyezaa naye ni mume wa mtu jamani. Kwa hiyo ile likawa ni pigo kwake. Ulipokuwa kwenye ndoa hujazaa mtoto, umeachika, mtu akaja akasema nakupenda, akazaa nawe mtoto, kumbe ni mume wa mtu. Baadaye kwa sababu alikuwa hajampokea Kristo, bado akapata tena mwanaume mwingine, akazaa, akaendelea na urafiki naye, akamtambulisha hadi kwa ndugu zake. Yule mtu akamwomba wazae naye. Alivyomwomba azae naye, akabeba tena mimba. Sasa hivi alivyokuwa hiyo siku aliyonitumia message alikuwa na ambayo ni mwezi wa 7, ujauzito wake ulikuwa na miezi 5. Na huyo mtu sasa aliyemtambulisha na huko na huko hataki kumuoa. Sasa stress zimekuja katika maisha yake. Na mwisho wa siku anatamani angejiua kabisa. Kwa hiyo ni jaribu ambalo wewe mpendwa linaweza likawa linakukutia au limekukutia namna kama hii. Lakini baada ya kumwanzisha sala ya toba, yule dada maisha yake yamebadilika. Nikaenda naye, tukaendelea kutiana moyo. Mimi na mtumishi mwenzangu Joseph tukaendelea kumtia moyo yule dada. Sasa hivi amekuwa ni mtu mwenye imani kwa kiwango cha juu sana, kwa sababu Mungu ameenda kumfungua. Sasa alikuwa ni mtu ambaye tena kuja niisome shuhuda yake. Anasema mimi imani ninayo sana mtumishi na ninamwamini Mungu. Hapa nilikuwa na chat naye huko juu. Akasema ninamwamini Mungu asilimia zote, yeye tu ndo anayeweza. Unajua kabla nilikuwa napenda sana pombe ya huku kwetu ya kienyeji, ila tangia umeniongoza toba sijawahi kuonja, ingawa nikienda sehemu nikikuta watu wanakunywa, yani nashikwa na hamu hadi koo linakauka, na nilikuwa situmii tangia mwanzo, maana nilikwambia nilishasali Efata ametaja moja kanisa, lakini baada ya mimba nikatokea kuinywa tangia uniombee sijawahi kuionja hata nikisikia hamu kivipi, hata nikisikia hamu kivipi nakemea hiyo roho na kunywa maji. Na mwanangu namfundisha kuomba sasa hivi wakati wa kulala kama ameanza kukariri. Kwa hiyo sasa hivi amekuwa na imani ambayo anaweza kujizuia. Amekuwa sio mtu tena kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameenda kufungua kabisa maisha yake. Kulikuwa hakuna mtu ambaye alikuja akamshauri akamtia moyo, lakini kwa kupitia huduma hii Mungu akaenda akamgusa maisha yake kabisa. Sasa hivi ni mtu ambaye yupo katika viwango vingine, kwani naamini kabisa Mungu ukimwamini anaenda kutenda katika maisha yako. Shuhuda nyingine ni kutoka kwa huyu nimeweka jina lake wazi, maana namshukuru Mungu. Amesema shalom na Mungu, namshukuru Mungu kwa ajili ya group hili. Mimi nilikuwa naumwa mwili mzima, na kwa wanaokumbuka tokea juzi niliomba mniombee. Namshukuru mwandaa ratiba, aliniweka kwenye ratiba. Jamani, Mungu ni wa ajabu sana. Niliombewa, nimeshangaa matendo ya Mungu kufikia asubuhi ya leo nimeamka salama, siumwi popote. Jamani, kwa Yesu kuna raha ukimwamini. Na shukuru wote mliojumuika kuomba pamoja nami. Kwa hiyo anasema kwa Yesu kwa raha mkimwamini. Na washangaa sana na urefu katika grupu hii, kwa Yesu kuna raha jamani. Kwa hiyo anamshukuru Mungu kwa matendo yake. Mungu ametembeza uponyaji katika maisha yake kwa kutumia maombi ambayo tunaomba katika grupu letu. Ninaamini Mungu anazidi kutenda. Pili pia Blessing na yeye pia alituma maombi. Mungu aliomba watu wa Mungu tumuombee kwa sababu ya deni ambalo mama yake alikuwa nalo ili amsaidie kulipa, na mtu akaja kutishia kwamba anataka hela yake. Lakini mwisho wa siku tukamwombea na anamshukuru Mungu, anasema lile deni amelilipa kabisa. Kwa hiyo naye anashukuru sana kwa watu ambao Wabeba maono wote wa kwa ajili ya hili group anawashukuru, lakini zaidi sana sifa na utukufu kwa Mungu, kwa sababu anasema anamtukuza Mungu kwa wema wake, hajanyamaza. Na nataka nikutie moyo mpendwa, Mungu hawezi kunyamaza kwako. Haleluya. Lakini mpaka uamue kuchukua hatua katika maisha yako. Kingine pia, shuhuda zipo nyingi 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 jamani. Shuhuda zipo nyingi sana. Utukufu na heshima ni kwa Mungu, kwa sababu Mungu kila siku anatenda. Theodora yeye anasema jamani, mimi ninaomba mnisaidie kumshukuru Mungu, kuna jambo kanifanyia leo, si kwa uwezo wa Mungu wala ujanja wangu, ila ni kwa neema na rehema zake tu nimemuona Mungu akiniinua katika viwango. Watu wanazidi kumshukuru Mungu tu. Gloria Swe anasema namshukuru Mungu, mtoto amelala hajasumbua, mtoto wake alikuwa anamsumbua, lakini baada ya maombi Mungu ameweka utulivu ndani yake. Pia Crescentia anamshukuru Mungu, amemwamsha salama, alikuwa na kesi, Mungu amemtendea. Na Debora naye anasema nimemwona Mungu akinitendea juu ya kazi yangu ya mikono, nashukuru kwa maombi yenu, mbarikiwe. Marcia naye anasema shalom wapenda, napenda kumshuhudia Mungu sana. Wiki hii nimepata kuota ndoto nzuri sana. Anaelezea pale, anasema usiogope wala usifadhaike, kwa maana Bwana Mungu yupo pamoja nawe. Anajaribu kuzidi kuwatia moyo wale wote ambao wamekata tamaa, maana yeye alikuwa anasema alikuwa na roho ya uoga. Yamkini mpendo umekuwa na roho ya uoga, lakini baada ya maombi maombi maombi, ile roho ya uoga ikaondoka kabisa. Oh, hallelujah. Kwa hiyo anazidi kumshukuru Mungu. Kwa hiyo mpendwa, nikutie moyo kwamba Mungu anatenda na Mungu anazidi kutenda. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji maombi na ushauri, unaweza kuwasiliana nami kwa hiyo namba 0719120449. Tutashauriana na kuomba kwa pamoja. Mungu akubariki. Kwa majina naitwa Boniface Anthony. Ubarikiwe mpendwa.